Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Urusi imeondoa vifaa vya kijeshi kutoka katika bandari ya Syria. Picha zimeonyesha Urusi imeongeza kasi ya uondoaji ya wanajeshi wake kutoka Syria na kuondoa magari pamoja na makontena kutoka katika bandari yake muhimu ya Tartus katika pwani ya Mediterania nchini humo. Uchambuzi wa BBC Verify umependekeza baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad mwezi wa Disemba, picha ambazo zimethibitishwa zimeonyesha safu za magari ya Urusi yakielekea kaskazini katika upande wa bandari. Picha za satelaiti baadaye zimeonyesha vifaa vya kijeshi vikihifadhiwa hapo, lakini picha mpya ambazo zimechapishwa siku ya jana na Planet Lab zimeonyesha kuwa vitu vingi sasa havipo baada ya kuondoka kwa meli ambazo zimehusishwa na jeshi la Urusi. Hatua hii inawadia wakati maafisa wa Urusi wakifanya majadiliano ya wazi pamoja na serikali mpya huko Damascus, Reuters iliripoti. Kumekuwa na ripoti kwamba serikali mpya ya Syria imefuta ukodishaji wa Urusi katika bandari hiyo, lakini idara za serikali ambazo zimewasiliana na BBC hazikuthibitisha uamuzi wa mwisho kabisa ambao umefanywa. Tartus imekuwa ni msingi muhimu kwa Urusi katika miaka ya hivi karibuni, ikiruhusu kujaza mafuta na kusambaza na kutengeneza meli katika bahari ya Mediterania. Lakini meli za kivita ambazo zimekuwa zikitia nanga katika bandari hiyo hazijaonekana kwenye picha za satelaiti tangu kuanguka kwa utawala wa Assad ambao Moscow iliunga mkono wakati wote wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Ikulu ya Urusi imeashiria nia yake ya kutaka kudhibiti kambi hiyo na imesema kwamba mnamo mwezi Disemba kwamba ilikuwa ikizungumza na mamlaka mpya kuhusu kudumisha uwepo wake nchini humo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale nchini Syria, pale Palestina tunaambiwa kwamba shambulio la droni la Israeli limeua Wapalestina 10 maeneo ya Tamum. Wizara ya Afya ya Palestina imesema kwamba shambulio la droni la Israeli katika kijiji cha Tamum kilichopo katika Ukingo Magharibi limesababisha vifo vya watu 10. Hamas imelaani shambulio hilo na kuelezea kama ni mwendelezo wa sera ya Israeli ya kuua wapiganaji wa Kipalestina. Wakati huo Israeli imesitisha azma yake ya kusitisha shughuli za shirika la kudumisha wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA kuanzia siku ya jana, ikishutumu shirika hilo la Umoja wa Mataifa kujaza wanachama wa Hamasi. Na katika hatua nyingine, Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutia saini amri ya rais kuhusu chuki dhidi ya Wayahudi ambayo imeelezwa kuwalenga hasa wanafunzi ambao wanashiriki maandamano ya kuwaunga mkono wa Palestina wakati wa vita vya Gaza. Makundi ya haki za raia yameeleza wasiwasi kwamba amri hiyo itaingilia haki za uhuru wa kujieleza na inaweza kukumbana na pingamizi za kisheria. Maandamano hayo yalizuka kama ni jibu la mzozo wa Gaza na yamejumuisha ongezeko la vitendo vya chuki dhidi ya Wayahudi, Waislamu, Waarabu pamoja na watu wa asili ya Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule nchini Sweden, ambapo tunaambiwa kwamba aliyechoma Qur'ani nchini Sweden ameuawa kwa risasi. Mwanamume mmoja raia wa Iraki aliyefanya matukio kadhaa ya kuchoma moto hadharani kitabu kitakatifu kwa Waislamu Qur'ani nchini Sweden amepigwa risasi na kuuawa karibu na mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm. Salwan Momika ambaye alikuwa ni mkimbizi kutoka Iraki na ni mwanaharakati ambaye aliupinga Uislamu ameuawa saa chache tu kabla ya kufika mahakamani kusikiliza hukumu juu ya kesi ambayo ilikuwa ikimkabili kuhusiana na matendo yake ya kuchoma moto Qur'an. Mwaka wa 2023 mwanamume huyo alifanya matukio kadhaa ya kuzichoma moto na kuzinajis nakala za Qur'an katika kile ambacho anakisema kuwa ni kulinda jamii ya Sweden dhidi ya mafundisho ya kitabu hicho cha kidini. Matendo yake yalizusha ghadhabu pamoja na ukosoaji kutoka katika mataifa mengi ya Kiislamu, na wakati mwingine mamia ya watu waliandamana kulaani matukio hayo. Polisi inasema kwamba watu watano wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kinachoendelea kule Kongo.
Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amesema kwamba hatoachia hata sentimita moja kwa kundi la M23. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza kuwa wanajeshi wake wanapambana vikali kurejesha maeneo ambayo yametaliwa na waasi wa kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Rwanda. Rais huyo amesema jeshi lake linaendesha operation kali dhidi ya wapiganaji hao ambao wanaungwa mkono na Rwanda baada ya kundi hilo kuteka maeneo mapya mashariki mwa nchi hiyo. Kundi la M23 linaendelea kusonga mbele ikitwaa wilaya mbili za Kivu Kusini baada ya kuwashinda wanajeshi wa Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Rais Felix Tshisekedi amelalamikia na kuzorota kwa usalama na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kabisa kuchukua hatua za kushughulikia mzozo huo ambao unaozidi kuchachamaa. Ameonya kuwa mashambulizi ya kundi hilo yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda huku hali ya kibinadamu ikizidi kuzorota. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki ambao walikutana kwa njia ya video siku ya jana wametoa wito wa kusitisha mara moja vita hivyo na kutaka serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na waasi hao. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mamia ya wakimbizi ambao walikimbia Rubavu nchini Rwanda wameanza kurejea Goma. Mamia ya wakimbizi ambao wamekimbia katika mji wa Goma kukimbia mapigano mapema wiki hii sasa wanarejea nyumbani, anaripoti mwandishi wa BBC kutoka katika idhaa ya Kinyarwanda Jean Claude Mwambutsa. Anasema kwamba wengi wa wakimbizi hao ni wale ambao waliokwenda katika kambi ya muda ya Rugerero iliyoko katika viunga mwa mji wa Rubavu kaskazini magharibi mwa Rwanda. Wakimbizi hao ni wale ambao hawakuwa na uwezo wa kukodisha nyumba katika jiji la Rubavu ama kukaribishwa na familia binafsi. Mamlaka imesema kwamba zaidi ya watu takriban 600 wamerejea nyumbani siku ya jana. Mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema kuwa zaidi ya watu takriban 500,000 wamekimbia makazi yao mwezi huu wa Januari 2025 kutokana na mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kambi ya muda ya Burerero ambako anakwambia alifika mwandishi huyo siku ya asubuhi hadi majira ya saa 4 siku ya jana. Alisema tayari kulikuwa na watu wapatao 200 ambao walitaka kurejea nyumbani. Pulanze Musagara, mmoja wa wakimbizi hao, aliambia BBC kwamba kuondoka anataka kwa sababu alisikia kwamba amani imeanza kurejea. Sina hofu ya kurudi nyumbani, nasikia hakuna tatizo lolote.